Mamangu lazima leo tukuadabishe.
Kwa hiyo unataka kunichapa?
Tunakuchapa bwana, lazima tukuchape ndio.
Unataka chapa?
Unachapa usichapwe nani babu?
Wewe mtu
Mnataka
Wewe
gani na mimi
kunichapa?
tumekuchoka na matendo
Basi
nakuchapa bwana.
yako.
nichape.
Tumekuchoka na
Nakuchapa ndio. Sasa
Nichape,
matendo yako.
mambo gani?
nichape, nichape.
Wewe kila siku wewe tu.
Nakuchapa ndio, nakuchapa.
Hasani nichape.
Ana kukuchapa anaweza sikuchape na kukudhibiti mimi.
Nakuchapa potelea mbali.
Kwa hiyo
Wewe mtu gani
Mlio wa kuku huo.
eh?
ubadiliki mama?
Aha.
Mtu gani ubadiliki? Wewe kila siku wewe mambo ya kichawi nakuchapa ndio leo, potelea mbali.
Eh.
Kama hiyo lazima niachie.
Haya.
Anakuachia lazi kama hii inadunda, haingii lazi kwa uchawi.
Hivi wewe una akili kweli wewe?
Tabia.
Lazi ya uchawi hii tabia anayoifanya anaiendeleza na inakuwa ya kipumbavu. Hodi. Wenyewe. Wenyewe.
Nani?
Funga CCTV kamera ile unatuona kwa ndani. Mambo ya nani nani nini mchezaji wa Manchester. Toka huko nje tuongee.
Kwani tukiongelea hapa vipi kwani?
Sasa ni mbona kama unajificha? Njoo huku mama yako akuone. Tumueleweshe atuelewe.
Aka Hasani hata sio mwanangu. Hasani mwanao wewe.
Na mimi ndo nafurahia. Kwani nafikiri ukimsusa mimi ndo simchukui.
Sio mwanangu, mimi sijamzaa mimi.
Namchukua kibosi kutokana na umaarufu wako.
Wewe ndio uliyemzaa. Maana si anakaa kwako. Unamlea wewe.
Ndio.
Anaacha.
Lakini hayo sio yalotuleta. Si unaelewa? Kilichotuleta hapa ulichokifanya kupitia Latifa nimeshakijua. Ila kwa nini dada mimi unanifuatilia sana?
Na kufuatilia kwa lipi?
Unajua sikuelewi wewe.
Wewe nikufuatilie kwa lipi? Kwa lipi nikufuatilie?
Unajizima data. Yaani wewe kumtuma Latifa mimi akamwaga dawa kwangu.
We, yani keti.
Wewe kila siku mimi tu.
We.
Kila siku ni mimi tu. Kwani huu mtaa mzima wewe huoni watu wengine?
Latifa ni mtu mzima na anajielewa. Mimi siwezi kumtuma akamwage dawa kwako. Umenisikia tena? Unikome na ukome.
Wewe usinikomeshe hivyo, mimi sikomeshwagi wewe.
We, nimekuchoka sasa hivi. Kila siku hili, kesho hili, kesho kutwa hili.
Wewe mimi ndo nimekuchoka. Yaani wewe kinakuuma sana. Haya Hasani wako leo ndo nimekuletea labda nikwambie.
Simtaki, nenda naye mchukue, si mwanao.
Sio kwamba hana maisha yake ambayo ukajishauri wewe simtaki.
Sijamzaa mimi sijamzaa sana.
Na Hasani anakuchukia kutokana na matendo yako.
Sawa, ananichukia kutokana na matendo yangu. Mchukue mwanao uondoke naye. Wewe si mama yako, si huyu? Huyu si mama yako?
Sasa mama, ngoja kwanza basi, taratibu basi mama.
Wewe.
Kwanza sawa, huyu ndo mama yangu sasa hivi, sawa ni mama yangu, lakini mama, vitu vyako unavyofanya mimi bwana sio vizuri.
Huyu ni mama yako. Sitaki tena uniambie taratibu.
Nimekuja kukwambia mama, uache tabia zako mama.
Sawa, vitu vyangu mimi.
Mambo yako utabadilika mpaka lini mama yangu?
Na ndio sibadiliki na ninaendelea hivi.
Lakini wewe mtu gani kila siku unaendekeza ushirikina mama?
Umenikimbia kwa ajili mimi sibadiliki.
Wewe mtu wa kumtuma kweli Latifa eti aje kumwaga dawa pale nyumbani kwa mama Salama?
Wewe koma.
Yaani hapo ndo ninapomshangaa, usimkomeshe kidesign hiyo bwana wewe.
Koma. Koma we, huyu mtoto una uchungu naye?
Na uchungu naye kwa sababu na mimi naujua uchungu wa leba, lakini mimi siujui maana ya leba.
Una uchungu na huyu mtoto?
Ningekuwa sijui leba labda mimi mgumba ndio ungenishangaa.
Una uchungu na huyu mtoto umemzaa?
Lakini leba naijua wala unishtui.
Umemzaa. Sasa nisikilize. Nendeni na muondoke nyumbani kwangu, sitaki
Huwezi kutuondoa
Sasa
kelele.
kirahisi hivyo.
tumekuja sasa kukwambia ukweli. Mimi nimekuja kukwambia ukweli mama. Mimi sasa hivi sasa mama yangu mama Salama kwa sababu kwanza mimi mama yangu wewe mtu nimekaa
Wewe nimekuja kukuambia ukweli.
Usiambiwe ukweli we nani bwana?
nimeumwa mama mpaka nimepona.
We tena
Kama mama kama kweli mimi mwanao mama umeshindwa kuja kunisaidia, umeshindwa kuja
ungekufa kabisa.
Sio kirahisi kama
maneno gani kweli mama?
Ungekufa.
Sawa, lakini nashukuru mimi nimepata msaada kwa mama Salama.
unavyotegemea. Labda ningekufa mimi.
Ungekufa kwa sababu mtoto uniheshimu.
Huyu ndo mama yangu mimi sasa hivi ambaye mjini namshukuru ndo mama yangu.
Akuheshimu na uchawi wako anakuheshimu nini wewe?
Basi nenda na mamako.
Kuondoka tutaondoka, ila makavu tunakupa.
Tusifuatane fuatane.
Si unaelewa?
Sio vizuri, sio vizuri
Sasa makavu gani?
Ndio kama hayo,
tunafanya mama.
Makavu gani mnaonipa?
utakaa ndani baadaye utachekesha na vibuyu vyako na utapata majibu.
Hey, makavu gani?
Si unaelewa?
Sasa wewe na huyo mjinga mwenzio ondokeni kwangu na sina kwani mnatakaje?
Usituambie hivyo sisi wewe. Mama Hasani, mimi nikitaka ninavyotaka mimi.
Mnatakaje? Ndo utake sasa. Wewe unitishie mimi.
Ila sio vizuri mama
We
Namuonea tu
afanya.
koma,
mwanao hapo huruma.
Mtu mpaka leo mtu mambo uchawi hujaacha, mtu mzima tu unafanya mambo uchawi.
nyamaza. Tena koma, nyamaza.
Usimkomeshe babu we.
We, huyu mtoto umemzaa wewe?
Naijua leba.
Kama unaijua leba, tafuta wa kwako. Huyu ni mtoto wangu, nimemtoa miezi 9 tumboni.
Wewe mtoto wako ungemfanyia vitendo unavyomfanyia wewe.
Tena ukome.
Mwanao ungekuwa unamloga wewe.
Ukome na ukome.
Mwanao ungemfanyia vitu unavyomfanyia.
Si mwanangu, ni mwanangu.
Hata aina hiyo wala sio mwanako hiyo, hiyo ni upashau tu. Una lolote.
Sio mwanangu eh.
Sio.
Wewe ndio umemzaa.
Ndio.
Ngoja Masalama nimwambie kitu basi.
Basi nendeni.
Ngoja nimwambie huyu mama. Mama, mimi nakwambia ukweli. Kama ni kweli mimi mwanao, kweli ulinitoa tumboni, nimekaa miezi 9 kwenye tumbo lako mama. Wewe ndio kunifanya hivi kweli mama, nimeumwa. Hujaja kuniona. Kweli mimi mwanao nimekaa miezi mingapi nimeumwa. Huyu mama mimi sikwambia ukweli.
Eti umeumwa wewe, kilichokufanya uondoke nyumbani ni kitu gani?
Mimi ngoja mama yangu nikwambie ukweli. Mimi nakwambia ukweli. Huyu mimi ndo mama yangu, yani kwa sasa hivi ndo mama ambaye yani sijui nisemeje. Sawa kama nitakukosea kwa hili, kama nitakukosea wewe ni mama yangu, lakini nakwambia ukweli. Huyu mama alichonisaidia mimi katika maisha yangu, mimi lazima nimsamini huyu kama mama yangu, nikwambie ukweli. Na tumekuja hapa kukwambia ukweli, mambo yako unayofanya sio vizuri.
Ndio hivyo, muondoke sasa. Na naendelea kuyafanya na sibadiliki habadani.
Wewe mtu gani mama, ubadiliki kila siku mambo ya uchawi unaendeleza uchawi kila siku jamani.
Na tena sasa hivi nataka nikalinunue lingine libonge la tunguli.
Ndio tushakwambia mambo hayo uache.
Naona umenunua mpaka kuni za kuchomea matunguli za kupikia.
Dawa hizo nenda kununua.
Nachomea dawa hizi.
Na mimi nakwambia suni, nakwambia mamangu suni, mimi hii taarifa sio nakwambia tu ujue kwamba mimi nafunga ndoa sio muda na huyu mama yangu mimi ndo mama yangu atasimamia shughuli yangu na harusi itafanyika. Uje usije, mimi nakwambia ukweli mama, aje asije, potelea mbali.
Labda kama sio mimi. Hiyo ndoa itafungwa kama sio mimi.
Ndoa inafungwa, labda usichokijua nikwambie, ndoa inafungwa na utapewa kadi ya mwaliko ili uje
Itafungwa. Itafungwa.
Ninyo, kadi ya mwaliko mimi.
uone pambe ilivyokuwa pambe ukumbini.
Kadi ya mwaliko.
Utapewa.
Sawa, naisubiria hiyo.
Wewe mtu gani mtu ubadiliki mama, mtu mzima kama hivyo kila siku mambo
Utapewa.
Naisubiria hiyo kadi ya mwaliko.
ajabu ajabu mama.
Kadi unapewa kibosi.
Kwa kama nafanya mambo ya ajabu ajabu unaamua nini? Unataka nini?
Yaani wewe anachotaka kuamua yeye, unajua kabisa huyu hawezi kukufanyia kitu.
Mimi naamua nini? Nakwambia ukweli mama, nakwambia ukweli.
Amua amua na mimi Mako Linda Mako Stamina.
Wewe unaamua nini?
Ana anachoamua yeye, huwezi kumnyima mtoto kauli.
Sasa mimi naamua nini mama, unafanyaje?
Kwa nini umwambie anaamua nini?
Basi wewe na mamako ondokeni, mimi niendelee na shughuli zangu.
Sio kirahisi. Mapande unapewa, una shughuli gani babu zaidi ya kucheza na matunguli ndani?
Niendelee na shughuli zangu.
Una shughuli gani wewe mpya?
Basi bakini hapo.
Una shughuli gani?
Basi bakini hapo.
Usitubakishe kidesign hiyo. Yaani wewe makavu unapewa wala wala unatuchosha.
Msinichoshe.
Kwa sababu gani unatuchosha unajua? Yaani unatuchosha wewe na matendo yako usichokijua.
Msinichoshe kabisa. Tena nilikuwa nataka naendelea na kazi zangu humu ndani.
Una kazi gani umekuwa nani wewe?
Kwani wewe unaamua nini? Na unataka nini?
Hey, unachokiamua mimi ndo nimekiamua leo, nimejipanga.
Niwe mchawi, niwe nani?
Yaani leo nimejipanga vibaya vibaya kwa ajili yako.
Niwe mchawi sijui nini? Niwe mchawi, niwe nani?
Basi kwa salama mwana, ngoja kitu kimoja. Kashaelewa. Nafikiri mambo maana kwa maana tulomwambia
Mgumu kuelewa huyu.
Na
Huyu
kashaelewa basi imeisha.
sielewi.
Kama hajaelewa hapa
nishamuelewesha sana huyu.
Sielewi.
Tena dakika ya mwisho wewe.
kashaelewa. Mimi nafikiri kashaelewa.
Na sielewi.
Ngoja nikuonyeshe. Dakika ya mwisho wewe nitakusomea risala ambayo hutakaa uiamini maishani mwako. Unaliona ile gongo? Fimbo litaishia mwilini mwako.
Fimbo na uso wangu.
Sasa nakwambia rudia tena.
Fimbo na uso wangu.
Hizi kuni hizi ulizoziweka kwa ajili ya kuwapikia dawa zako ndio zitakuwa kuadhibu.
Usije ukazani mimi.
Hizi kuni ndio zitakazo kuchoma.
Usije ukazani mimi mlemavu Nina mikono na miguu.
Si unaelewa? Yaani hizi kuni ndo nakwambia
Basi ngoja masalama.
Nina mila.
zitakuchoma na
Masalama.
Wewe unachoamua nini?
kuhakikishia. Kweni
Wewe si
Sasa
makini na kazi yenu.
ndio
Hiyo siku
mama, ngoja basi kwanza.
umeyatafuta hayo?
ninayowaita kuhusu huyu dada,
Mimi
Haya si ndio umeyatafuta?
kuni hizi ndio
natafuta mama na maana nimekuja mimi sijaja kukupiga.
Unataka nini?
zitakazomchoma nakwambia.
Sijaja hapa mimi kwa ajili ya kukupiga. Nimekuja tu kukuonya. Mambo yako unafanya mama sio vizuri.
Sio umekuja kunipiga, ushanipiga na umeshanizalilisha.
Sijaja mimi kukupiga. Mimi sijakupiga.
Unataka nini tena?
Amekuzalilisha na nini wewe unajizalilisha
Mimi
Basi
na mambo yako?
nimekupiga.
ondokeni, ondokeni.
Mimi sijaja kukupiga.
Tunaondoka ndio.
Kwa herini.
Sio kihivyo.
Ila sio vizuri unavyofanya, sio vizuri mama. Badilika.
Sawa, mimi sija.
Mambo ya ushirikina mpaka lini mama?
Badilisha maisha yako.
Sawa, mimi nimefanya.
Ah, mtu kila siku
Nimefanya.
Kwa nini unatuonyesha njia si hatujui tujatolojia?
ni tuondoke bwana.
Ondokeni.
Unatupangia njia sasa ndio umeweka kitu nini huko? Mimi ndio uniwezi wala sishikiki sifanyi, lakini nakwambia hizi kuni hizi ndio zitakuja kukufanyia shughuli imeisha.
Acha mabadilika mama.
Na ndio maana miguu imewaparama kama mapanyabu.
Wewe ukiangalia wewe hapo ulipo
Kwenda!